Mambo vipi? Naitwa Brand hapa kutoka Ngoko TV na hii ni Dream Become True. Leo niko pande fulani hivi za Sengerema Sekondari kama unavyojua eh. Leo ndoto zetu nataka tuzitimizie hapa hapa yani. Tukatongea na mkuu wa shule, mkuu msaidizi. Atuambie ni how alifikisha ndoto zake, unajua eh. Watu wengi sana wanapambana kufikisha ndoto zao lakini wanakwama. Je, nini miongoni mwao? Tukamsikize headmaster na sekondari wa shule anasema nini. Alipambana vipi kufikisha ndoto zake mpaka hapa? Dakika 15 tu za uhakika. Niambie. Leo niko shule ya sekondari Seisko. Niko na mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii. Nahisi mwalimu mkuu utakuwa na mengi ya kutuongea sisi waandishi. Tutakuja kwa sababu yako. Hasa labda nikupe mic ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Asante. Majina yangu naitwa Mwalimu Filipo Jeremia Maganiko.
Yes.
Ni msaidizi wa mkuu wa shule katika shule hii ya Sengerema Sekondari. Yeah. Asante mwandishi. Kubwa kabisa nafikiri kama mwalimu unapoianza kazi ya ualimu kuna majukumu ambayo unaelekezwa kuyatekeleza kama mwalimu, na kupitia majukumu hayo ambayo unaelekezwa kuyatekeleza kama mwalimu, hiyo ndiyo mizani pekee ambayo inatumika sasa kwa wasimamizi wako kuweza kubaini ni namna gani unatekeleza hayo majukumu, kwa kiwango gani unatekeleza hayo majukumu. Kwa hiyo ni swala la uwajibikaji ambalo ndio kigezo pekee kinaweza kikakufanya utoke pengine au ukabidhiwe majukumu fulani fulani tofauti na wengine. Lakini tunapozungumza mwalimu, walimu ni base ambayo inakuwa na majukumu yanayofanana. Kwa hiyo kila mwalimu anakuwa na majukumu ya kutekeleza ambayo kiujumla yanafanana kutoka mwalimu mmoja kwenda mwingine, isipokuwa tu kunakuwa ni tuseme ni ule utofauti ambao unaweza ukatokea kwa maana ya kwamba majukumu pengine niliyokabidhiwa sasa mimi nje na majukumu ya darasani kuyatekeleza, ni namna gani ninayasimamia, ni namna gani ninatoa muda wangu kuweza kuhakikisha kwamba majukumu haya ambayo nimekabidhiwa yanatekelezwa kwa kiwango ambacho kinamridhisha yule ambaye amekukabidhi majukumu hiyo. Hiyo ni nyenzo pekee ambayo inatumika na ninafikiri ni katika kada zote za utumishi, kwa maana ya kwamba jinsi unavyosimamia majukumu ambayo umekabidhiwa na mtu ambaye anakusimamia kwa karibu sana ndiyo mwenye kusema kwamba inawezekana hapa umefanya vizuri, inawezekana hapa hujafanya sawa sana, akapata nafasi ya kukushauri. Lakini hakuna namna ambavyo mtu anaweza akafanya kwa lengo la kutaka kuwa labda na nafasi fulani kwenye shule, hapana. Isipokuwa haya ni pengine tuseme ni mapenzi ya mtu ambaye yuko mbele yako anayekusimamia kuona kwamba kuna kitu pengine unaweza ukamsaidia kwenye majukumu yake.
Sawa mwalimu. Nikipenda kutambua mwalimu, ulivyokuwa bado kijana mdogo, ndoto yako ilikuwa kuja kuwa mwalimu au ulikuwa ndoto nyingine tofauti na kuwa mwalimu?
Kwa bahati niseme maisha yangu mimi nilizaliwa kwenye familia ya wakulima.
Yes.
Hakuna hata mmoja ambaye pengine alibahatika kuwa na nafasi fulani ya uongozi mkubwa serikalini kutoka kwenye familia yetu. Kwa hiyo nimesoma katika mazingira hayo ya kijijini, manake ni unaamka unaenda shule, siku nyingine unaamka unaambiwa leo shule jamani hamna, itabidi tukasaidiane kwenye swala la kilimo. Naenda kulima na baadaye inawezekana utaenda shuleni lakini utakutana na adhabu kwa sababu inawezekana siku nyingine haujaenda shule, haujatoa taarifa yoyote kwenye uongozi wa shule. Kwa hiyo ni kwamba ni maamuzi ambayo yanatoka kwenye familia, leo tunaenda kwenye kilimo, leo tunafanya namna gani. Lakini tangu mwanzo mimi nilipenda shule. Na nilipenda shule kwa sababu kwanza nilikuwa nikifanya vizuri darasani. Walimu walinipenda na ni kwamba hata majukumu yao yaliyo mengi nikawa nayatekeleza kama mwanafunzi. Ni tangu utotoni, kwa sababu niseme kwamba nilianza shule nikiwa na umri wa miaka takriban 11. Kwa nimeanza shule kiasi kwamba darasani mimi nikaonekana ni na umri mkubwa kidogo. Kwa hiyo hata kutekeleza majukumu ya mwalimu pale darasani, ikiwemo kusimamia, nimekuwa class monitor, lakini baadaye nimefika darasa la nne nimekuwa kilanja, nimefika darasa la sita nikawa kilanja mkuu katika level ya chini kabisa hii ya primary. Kwa hiyo hii ikanijengea kuipenda shule licha ya kutokea kwenye familia ya wakulima ambao wanathamini shule, lakini si kwa kiwango kile ambacho pengine wamewekeza vitu vingi kuhakikisha kijana huyu au mtoto huyu anafanikiwa katika swala la elimu. Lakini kwa sababu hiyo ndio maana nikatokea kuipenda shule. Na kama ambavyo nimesema, ndoto hizi zimekuwa zikijengeka kila ninapopiga hatua moja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ndivyo ndoto hizo ninaziona kwamba ninaweza nikawa mwalimu. Soma shule ya sekondari tangu nilivyokuwa kidato cha kwanza, nilifanyika kuwa sehemu kubwa ya kuwavuta wengine, kwa maana nilijitahidi sana kuhakikisha kwamba ninatafuta material huku na kule, ninasoma kwa mapema, alafu mimi nafanyika kuwa daraja la kuwafundisha wale wengine. Na kwa sababu nilisoma shule ya day, ilikuwa ikifika hata kama ni saa 8 vijana wengi wanatawanyika wanaenda nyumbani, lakini sisi tunakuwa na kikundi chetu ambacho tunabaki na tunakuwa na uwajibikaji wa kusema kwamba huyu leo atafundisha hiki, huyu leo atafundisha hiki. Kwa nimeanza kufundisha tangu nikiwa shuleni. Ya support niliyoipata kutoka kwa wazazi ni kubwa, kwa sababu kadri nilivyokuwa nikifanya vizuri, hii ilikuwa ikiwatia moyo hata wazazi kuendelea kunishika mkono na wao kujiridhisha kwamba huyo kijana kweli anaenda shule na anafanya vizuri shuleni. Na hiyo ndiyo iliwapa hamasa pia, ingawa kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea nyuma, pengine kuwakatisha tamaa kwamba huyu kijana tumeona wangapi wengi wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku wanapotelea hapo katikati wasieleweke. Lakini nashukuru wazazi wangu hawakuwasikiliza sana hao watu, isipokuwa waliendelea kunisapoti na kunishika mkono mpaka hapo nilipofikia. Changamoto zipo nyingi ambazo ninaweza nikasema si rahisi sana kuzisahau. Kwanza katika level ya sekondari, kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, nimesoma shule ya day ambayo ilikuwa umbali wa takriban kilomita 25 mpaka 30 kutoka pale nyumbani, hali ambayo ilinilazimu nikapange chumba ili niwe natoka hapo kwenda shuleni ambapo ni karibu. Kwa hiyo nimeishi maisha ya ghetto, wanaita Kiswahili cha kisasa zaidi, kwa muda wa miaka 4. Na kitu ambacho siwezi kukisahau ni kwamba inafikia hatua Geto hamna chakula na mnatakiwa muendelee kuishi pale na maisha ya shule yaendelee. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya, unaweza ukatembea kutoka hapo eneo la geto uende mpaka nyumbani ukatafute mahitaji hayo, na pengine unafika nyumbani mahitaji hayo usiyapate, unarudi mikono mitupu. Na hii inatakiwa Jumatatu ingie darasani mpaka Ijumaa bila kujali uliyapata au hukuyapata. Lakini namshukuru Mungu, tuliokuwa tunaishi nao kwenye hayo mageto tulikuwa tunaishi kwa ushirikiano mkubwa sana, kiasi kwamba huyo akikosa mwingine atapata, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumeishi kwa maisha ya namna hiyo, na tunashukuru Mungu vijana wote tuliokuwa pale tulifanikiwa. Yeah.
Sasa hivi ni miongoni mwa kioo ambao tuna watu wengi wanakutazamia, na pia umeshakuwa mwalimu.
Na jambo la kwanza, sisemi kwamba nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini la kwanza ni kumtegemea Mungu. Tegemee Mungu kwenye mambo yako yote unayoyafanya, lakini kumtegemea Mungu kunaambatana na kuwaheshimu watu wote, si anayesema mabaya zidi yako, si anayesema mazuri zidi yako, lakini heshima ni kitu cha msingi sana ambacho baadaye hao watu nao waheshimu aishi hapo. Wale watu nawe wanakuheshimu na wanakuombea pia, ili uweze kufanikiwa katika yale ambayo unayaendea. Kwa hiyo heshima hiyo ambayo ukijenga kwa watu wote, ukaijenga kwa wazazi wako, na wao watakuheshimu na wataendelea kukuombea. Usitegemee kufanikiwa kwa kujiombea mwenyewe au kwa kufanya bidii halafu nje na heshima kwa watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza ni wao kumwomba Mungu, lakini kuwaheshimu watu wote bila kujali ni watu wa namna gani, lakini vile vile kujituma katika yale ambayo wanayafanya. Maisha yetu ya Kiafrika hayana namna ukasema kwamba wewe unatamani kufanya shughuli fulani tu na ndio itakufanikisha kwenye maisha yako. Hapana. Katika lile ambalo Mungu amekujalia kulifanya, hebu weka bidii na uliheshimu kwamba linaweza likakuvusha kutoka pale ulipo, na ulitendee haki sawasawa na ambavyo unapashwa kufanya bila kujali kwamba ni kazi ya namna gani. Iheshimu, tia bidii, alafu utaona mafanikio yatakuja. Asante. Swala la kukata tamaa kwangu mimi kwanza naita ni nidhamu. Kukata tamaa katika jambo ambalo pengine umesoma ukafikia level fulani katika taaluma yako, alafu ikatokea ghafla unakata tamaa. Sijajua ni kwa changamoto ya mazingira au ni kwa mfumo na sera ya nchi iliyopo ikakufanya kukata tamaa. Hiyo mimi ninaita nidhamu. Labda niseme tu neno moja kwa Watanzania wote kwamba kama uko kwenye sekta ya kilimo unatakiwa upambane. Kama uko kwenye sekta ya ajira unatakiwa upambane. Tunazo ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi. Upambane katika hilo. Tunaamini bidii, juhudi yako unayoifanya ndiyo itakuvusha. Usitegemee mkono mwingine kutoka upande fulani ambao kwamba utakusukuma. Hapana, jitume hapo hapo ulipo, na ninaamini utafanikiwa na watu wataona. Unajua, mafanikio usitake kuyapima wewe mwenyewe, mafanikio yapimwe na watu wengine ambao wanaona kila ambacho unakifanya. Kwa hiyo swala la watu wapo kweli ambao wamekata tamaa katika mambo ambayo wanayafanya, mimi niwatie moyo tu kwamba dunia yetu hii inazunguka. Kijana wa leo sio kijana wa juzi.
Mazingira aliyokuwepo juzi si mazingira tuliyonayo leo, na shughuli ambazo tunazifanya leo kutuingizia kipato chetu hazifanani kabisa, inawezekana kwa asilimia kubwa na shughuli ambazo zilifanyika miaka ya 70, miaka ya 80. Kwa hiyo niombe kijana kwanza ayakubali mazingira aliyonayo, aikubali sera ya nchi aliyopo sasa, na angalie fursa ya kuweza kumuinua katika ndoto yake ambayo anaitazamia ili aweze kupambana katika mlengo huo. Kikubwa ambacho kinafanya mtu akate tamaa, kuna setup ya mazingira ambayo kashajiwekea, alafu anavyorudi kwenye field huku anakutana na vitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo alitarajia. Hicho ndicho wengi kinawakatisha tamaa, lakini inawezekana kumbe ni taarifa ambazo sio sahihi walizipokea na wakaziweka kuziishi kama ndoto zao. Lakini taarifa sahihi iliyopo katika sekta yoyote, bila kujituma, bila kufanya kazi kwa bidii, hakuna mafanikio. Iwe ni kilimo, ukienda vijijini utakuta yule anayetia bidii katika kilimo, utakuta huyo ndiye amefanikiwa katika maisha yake. Vivyo hivyo hata katika sekta za ajira rasmi na zisizo rasmi, yule anayetia bidii huyo ndiye anafanikiwa. Huwezi kuniambia mtu anaamka saa 11 anaingia barabarani, anafanya shughuli zake, anakuwa wa mwisho kurudi nyumbani kwa sababu ya majukumu anayoyafanya, hata kama ni biashara anayoifanya, alafu akafanana na mtu anaamka saa 2 asubuhi, saa 10 tayari yuko ndani, yuko kwenye TV bado yani ukifanya calculation pale unakuta kuna muda mwingi ambao umepotea, yeye akiwa amekaa kushughulika na habari ambazo hazimuingizii kipato. Pengine hicho ndicho kinawakatisha tamaa, na hata kujifunza vitu ambavyo viko nje na swala lake yeye binafsi la kumuingizia uchumi. Sasa anatumia muda mwingi kujifunza habari ambazo zimsaidii badala ya kutumia muda mwingi kufanya mambo ambayo yanamuingizia kipato cha siku kwa siku.